Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri mpendwa mtazamaji napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na studio kama kawaida niko na mchambuzi wetu Evan Stambuli. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wa kulitaka shirika la ugavi wa umeme Tanzania TANESCO kupunguza bei ya nishati hiyo muhimu katika Tanzania ya viwanda. Stambuli, Mheshimiwa Rais amewataka TANESCO apunguze bei ya umeme. Unaizungumziaje tamko lake hilo?
Hilo tamko la Rais Magufuli kwanza sio tamko la kwanza. Nakumbuka Januari mosi mwaka 2017 aliwahi kuzuia EWURA na TANESCO alitaka kupandisha bei ya umeme, alizuia akamwambia kwamba hapana, msifanye hivyo. Kwa hiyo hili tamko la tena kutaka bei ya umeme ipungue zaidi ni mwendelezo wake ule ule kwamba unapopunguza bei za umeme hata hiyo Tanzania ya viwanda kweli anaweza akafanikiwa, kwa sababu mtu anapokuja kuwekeza viwanda anahitaji zaidi umeme wa uhakika, anahitaji maji na kwa sababu sasa hivi kuna uwepo wa gesi, na ndio maana rais anasema kwamba kuna haja ya bei ya umeme ipungue. Na mimi namuunga mkono kwa sababu inavyoonekana walipaji wakubwa wa umeme ni wananchi wa kawaida na wenye viwanda, wafanyabiashara. Lakini tusisahau kwamba kuna baadhi ya wizara zishawahi kutangazwa pamoja na Zanzibar wanadaiwa billions of billions of money, pesa nyingi sana ziko huko. Kwa hiyo wito wa rais kuwataka TANESCO kupunguza bei ya umeme, hasa kwa sababu sasa hivi unazalishwa kwa njia ya gesi sasa hivi, ni wito mzuri na ambao kwa kusema kweli TANESCO wafikirie na wafanye hivyo.
Miongoni mwa mambo ambayo yalionyesha kumkera sana Mheshimiwa Rais jana wakati akizindua mtambo wa kuchakata gesi wa Kinyerezi tu wa kuzalisha umeme kwa kupitia gesi asilia wa Kinyerezi namba 2, ni malalamiko ya wananchi wa kawaida kwamba wanadaiwa rushwa wanapohitaji kuunganishiwa umeme, hasa ule mpango wa umeme vijijini REA. Na akasema wazi kabisa kwamba hata wavumilia wala rushwa, na akazitaka taasisi husika ziweze kukomesha tatizo hili la rushwa. Unafikiri hawa watu ambao wanakwamisha mambo haya kwa sababu tu ya kuhitaji rushwa wanastahili kufanywa nini?
Ni moja kwa moja watu ambao wanahitaji rushwa wanatakiwa kukamatwa, na tukumbuke kwamba hao watu wanasingizia kwamba eti ni service charge. Service charge rais alishailalamikia na baadaye TANESCO wakaondoa service charge. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza wakati ule nalipa service charge kila mwezi nalipa service charge. Sasa nyumba yangu ina zaidi ya miaka karibu 15 nalipa kila mwezi shilingi 700 na kitu nafikiri service charge, lakini sijawahi kuona hata siku moja TANESCO wanakuja pale angalau kufanya hiyo service charge, service hiyo mita hiyo luku yao. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa kusema ilikuwa ni kitu kibaya, na ndio maana rais akasema kwamba service charge iondolewe. Sasa kama kuna mtu mtumishi yoyote wa TANESCO ambaye, na sio TANESCO tu, kwenye idara yote ya serikali ambaye anatakiwa atoe huduma kwa mwananchi halafu unadai umpe rushwa, ni kitu ambacho rais mwenyewe Magufuli hakitaki na anakichukia. Lakini na pia sisi raia wa kawaida, hata wewe bwana mtangazaji unachukia. Kwa hiyo watu tuwaelimishe tu kwamba tutumie taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, watu kama wao kwa ripoti kule ili watengenezewe mtego, wakamatwe, ili watu waendelee kufaidi matunda ya uhuru.
Stambuli, kumekuwa na ahadi za mara kwa mara kutoka kwa viongozi ambao wanahusika na TANESCO kuanzia wizarani mpaka hawa viongozi wa TANESCO kwamba swala la kukatika katika kwa umeme litabaki kuwa historia katika nchi yetu. Na sasa hivi tunaambiwa kwamba tunazalisha umeme ambao unakidhi mahitaji yetu. Ushahidi mzuri katika siku chache zilizopita katika sikukuu za Pasaka, umeme ulikuwa ukikatika katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Sasa kama tunazalisha umeme ambao unakidhi mahitaji yetu, halafu kila kitu kiko vizuri, kwa nini tatizo la umeme kukatika katika linaendelea?
Sasa hiyo ndio changamoto ambayo kupitia kipindi hiki kama kuna viongozi wa TANESCO wanatusikiliza au kutuangalia hapa, wajue kwamba hiyo ni changamoto kubwa na inatakiwa ifanyiwe kazi. Mimi naamini kabisa tuna engineers, electrical engineers wazuri ndani ya nchi hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo tu linatakiwa lifanyiwe kazi Ili kweli kama ambavyo aliwahi kusema waziri mmoja wa nishati kwamba swala la kukatika kwa umeme kuwe historia, basi wajitahidi basi hawa mafundi kuhakikisha kwamba kauli ile ya waziri inafanya kazi sawa sawa, isiwe na ukakasi. Wahakikishe umeme unapatikana na hilo swala la kukatika kwa umeme liishe kabisa katika nchi yetu.
Asante sana Evan Stambuli kwa uchambuzi mzuri. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kurejesha studio namba 1 kwa Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.